Agnes Pastori Lucas anaishi wilaya Nyamagana jijini Mwanza ameiomba serikali kumsaidia kupata pikipiki yake yenye namba za usajili MC 512 EHT aina ya TVS yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 inayodaiwa kuchukuliwa na msimamizi wa magari ya kampuni ya King Musukuma aliyefahamika kwa jina la Lucia Kasheku ambaye ni msimamizi wa kampuni hiyo jijini Mwanza inayomilikiwa na mbunge wa Geita Vijijini Joseph Musukuma.
Mume wangu alikuja nyumbani nikampa pikipiki aende kutafuta hela. Baada ya kuwa ameenda wakamsukuma wakawa wamemnyang'anya pikipiki. Aliporudi namuuliza, anadai kwamba anadaiwa laki ndo nategemea, nalisha familia na mtoto nasomesha, pia hata kodi nalipia kupitia hicho chombo. Chombo ni mali yangu. Ni baada ya kuwa sisi tuko watoto wanne kwenye familia, tukawa tumeuza urithi wa nyumbani. Mume wangu akasema hiki kitatusaidia baadaye, mimi nitakuwa kama dereva, nikishindwa tampa mtu, nikipata kazi nyingine. Nikakubaliana naye tukachukua. Baada ya kuwa tumechukua, tukaanza mkataba, tulilipa vizuri, tulianza mwanzo vizuri, lakini tunaelekea kumaliza, imeshaanza mgogoro. Na nilianza kutanguza 400,000. Baada ya hapo nikakabidhiwa chombo kuwa kama mali yangu, na mimi ndo mmiliki halali. Sasa imeisha wiki, naenda wiki ya pili, chombo hakijatoa marejesho na kiko mkononi kwa Msukuma. Mimi nilichokuwa nahitaji nikipata chombo changu wanikabidhi niendelee na marejesho.
Paul Pius Lucas ni konda wa kampuni hiyo ambapo hufanya safari zake kutoka Mwanza kwenda Kagera. Alikiri kudaiwa kiasi cha shilingi 130,000 na kampuni hiyo na kuwaomba kulipa deni hilo kidogo kidogo, lakini alishangaa baadhi ya watu akichukua pikipiki ya mke wake wakati akiwa ameipaki barabarani na kisha kupeleka kwa mwajiri wake, huku akimwomba mbunge Joseph Musukuma kuingilia kati swala hilo, kwani pikipiki iliyochukuliwa ili alipe deni hilo si mali yake bali ni mali ya mke wake.
Mimi nilikuwa mfanyakazi wa Kingi Msukuma. Hapa kweli mimi nilikuwa kondakta wa Kingi Msukuma, nilipata loss katika gari ya Kingi Msukuma mafuta. Nimepata loss nika shilingi 130,000 niliyokuwa ninadaiwa, na nikakiri ofisini, nikamwambia mama ambaye aliyokuwa ni mwajiri wangu kwamba nitakuwa nalipa kidogo kidogo. Akakataa. Alivyokataa akanikaba, amenikaba pikipiki ni ya mwanamke ya mkataba ya mkopo. Na mimi nilikiri kweli nilikula losi kwa hiyo hela, lakini wamekuja wakachukua pikipiki ya mkataba, na mkataba huo ni ya watu wa mke wangu ndio waliochukua. Nakiri nitakuwa nalipa kidogo kidogo, anisikilize. Mheshimiwa Msukuma, naomba kwa ombi lako sikilize, mimi ni kijana wako, naomba unielewe. Tizama na hali yangu ilivyo, naomba unisaidie. Nilifika nikapaki pikipiki kuwa ninataka kumpa ambaye aliyokuwa anaendesha. Ninatoka pembeni pembezoni kidogo, nikaona watu wanakuja nyuma, wakafika kuchukua ile pikipiki ile kupurukushani ya kunyang'anyana, wakawa wamenizidi, walikuwa watu watatu, wakanisukuma, mmoja akachukua pikipiki, mmoja akabaki na mimi. Ndio pikipiki wakawa wameikokota wakaipeleka kwa Mheshimiwa Msukuma.
Kwa upande wake, msimamizi wa kampuni hiyo jijini Mwanza aliyefahamika kwa jina la Lucia Kasheku akizungumza na Nipashe Digital amesema ili kutoa pikipiki hiyo ni lazima mdaiwa wake Paul Pius Lucas alipe deni hilo analodaiwa na kampuni hiyo ndipo aruhusiwe kuchukua pikipiki ya mke wake.
Alininyang'anya zaidi.
Wapi?
Mabatini kule.
Unadaiwa hudaiwi? Jibu swali. Unadaiwa hudaiwi? Jibu swali.
Na akili ninadaiwa.
Kalete hela sasa, na ile haikuwa deni dada. Sikiliza. Na sina maongezi mengine nikishamaliza kutoa maongezi. Huyu alienda safari, alikuwa conductor. Ana 140,000. Mwambie akalete, alete vitu vya ofisi tofauti tofauti, mashine sio alileta ndio wewe. Akalete vitu vingine vilivyobaki. Aje na hiyo hela achukue vitu vyake.
Naye wakili Eric Muta akitolea ufafanuzi wa kisheria amesema si sawa mdeni kukamata au kuhusisha deni lake na mali isiyokuwa ya mdaiwa, kwani mali inayoweza kuhusishwa na deni ni ile mali ya pamoja ya wenza hao, huku wakiwataka wadai kujiridhisha juu ya usajili na umiliki wa mali kabla ya kukamata mali husika ili kuepukana na migogoro isiyo ya lazima.
Kimsingi sio sawasawa mdeni au mdai Kwenda kukamata au kuchukua au kwa namna nyingine yoyote ile kuhusisha deni lake na mali isiyokuwa ya mdaiwa. Haijalishi mali hiyo ni ya mwenza au siyo ya mwenza. Mali ya wenza ambayo inaweza ikahusishwa na deni ni ile mali ya pamoja ya wenza hao. Tukumbuke kwenye sheria ya ndoa mali zimegawanyika katika makundi. Kuna mali ya wenza ya pamoja na mali ya mmoja mmoja. Kwa hiyo kama mali ni ya mwenza mmoja na imesajiliwa kwa majina ya mwenza, mathalani ni mke, sio halali mdeni kisheria kwenda kukamata mali hiyo kama anamdai mume wa mke huyo. Sasa anachotakiwa kufanya huyo ambaye mali yake imehusishwa na deni ni kwenda mahakamani kumshtaki yule mdai akiomba arejeshewe mali yake. Kama ataenda kushtaki kwa madai, atakuwa yuko sawasawa sana na atafanikiwa kupata mali hiyo, kwa sababu kutakuwa hakuna kinga ama kizuizi cha kumfanya mdai aendelee kushikilia au kukamata mali hiyo. Ushauri wangu, kabla ya kukamata mali ambayo unafikiri ni ya mdeni wako, mali zote zinazotembea na zinazohamishika na zisizohamishika huwa zinasajiliwa. Ni vema ukajiridhisha kwenye usajili wa mali husika. Na bahati mbaya uelewa huu watu umekuwa ni mdogo, matokeo yake imepelekea migogoro kuongezeka na pia kulimbikizwa au kujazwa kwa mashauri ambayo yangeweza kumalizika mara moja kwa watu kufanya uchunguzi wa mali kabla kuikamata au kuihusisha na deni.
Hii ni Nipashe Digital. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya nchi. Langu jina ni Remi Moka.